Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Kwenye Uislamu hakuna hicho kitu. Shekhe anauliza, ulipooa ulikuwa huna kitu, huna nyumba, pengine ulikaa chumba cha kuazimwa au ulipanga, lakini baada ya kuoa Allah akakukunjulia riziki, ukapata uwezo, ukajenga nyumba ikawa nzuri, mwisho mkakorofishana. Je, ile nyumba yenu shirika? Ndiyo Shekhe, swali ndo hilo. Kwenye Uislamu iko hivi. Uislamu unakubali partnership, kwa lugha yetu ya Kiswahili ushirika. Umenifahamu? Mimi maskini nimeoa na mke wangu maskini vile vile, lakini katika maisha yetu kuna kazi za kutuingizia kipato. Yeye anashiriki kufanya hizo kazi na mimi nashiriki kufanya. Mwanamke si jukumu lake umfanyishe kazi. Akifanya zile kazi kwa kupata cheap labor, umjalie kidogo malipo kwenye kazi yake, au mnasaini mkataba kwamba tunafanya mradi wetu huu unakuwa ni wa ushirika mimi na wewe. Na ni vizuri haya masala yote haya ya gharama mkawa mnaandikiana. Natafuta mwanasheria na kuandikieni mkataba kwamba mnafanya kazi ya kuingiza kipato ya ushirika. Hisa mnaweza mkaambiwa kwa mujibu wa mlivyochangia, wewe una hisa 70%, huyu mwenzio ana hisa 30%. Mtapewa taaluma ya kuendesha biashara zenu vizuri. Kinachopatikana mnagawana kwa mujibu wa ratio ya hisa zenu. Unampa mwenzio chake na wewe unachukua chake. Mkisema tukikusanye pamoja tufungue akaunti, sawa, lakini ni ushirika. Hasa vitu vya ushirika mkiachana mnagawana kwa haki, msidhulumiane. Lakini kwa sababu tu nilipooa mke huyu imekuwa baraka kwenye kazi zangu napata kingi, lakini wewe ndo umehangaika, umefanya kazi, umejenga. Hicho si chenu cha ushirika, japokuwa Allah kakubariki kwa kupitia wewe. Allah alichokuagiza ukimwacha umpe kitoka nyumba. Mmefahamiana? Na hii kitoka nyumba nayo inakuja kwa formula ile ile, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati. Una mamilioni mmegee na yeye mamilioni yake aondoke. Una 200, hata ukimpa milioni 50 sio tatizo. Umenifahamu vizuri eh? Lakini sio kwamba kwa sababu nimebariki kwa kuwepo naye basi vyetu sawa sawa. Hapana, Uislamu hauzingatii hicho, ila unazingatia kama umemtumikisha au alikuwa anafanya kazi ukachukua hela zake, basi mke wangu, mshahara wako mwezi huu nipe mimi, au mishahara yako utakuwa unanipa asilimia fulani, tufanyie jambo hili. Hiyo ni haki yake, huna haki ya kumnyang'anya chake. Umenifahamu? Kama ulikuwa kuna asilimia za mshahara wake unazichukua, ukimtimua umpe mwenyewe, ni haki yake.
Kama mfano kuna baadhi ya wanaume tuseme wakitaka kuoa, utasikia mke wangu kutoka nyumba hiyo, ni sheria.
Naam.
Kuna baadhi ya wanaume wakitaka kuoa mke mwingine, kuchukua kama pesa tuseme, akampa mke mume anaita kutoka nyumba, hii ni sheria
Hiyo sio sheria, lakini ni urfu nasi.
au namnasihi tu mada?
Ni urfu nasi, ni mazoea kwamba unatafuta kidogo usalama, unapunguza makali, kwa sababu hilo jambo lina mizengwe. Umefahamu? Unakaa na mkeo miaka 8, 10, 20, alafu unaamua kwenda kuoa mke mwingine. Hakuna mwanamke anakubali hilo, hata awe shehe, hata awe kahifadhi Qur'ani hakubali. Sasa katika kupoza, kupunguza makali, ndo watu hufanya hivyo vitu. Bibi, si kama naenda kuoa kwa sababu sikutaki au sikupendi, lakini kuna sababu 1 2 3, tena ndo unaregeza regeza, unamnunulia hichi, unampa zawadi hii na nini, kumplease kidogo, hasira zipungue, umuonyeshe kwamba unamjali naye. Pengine nyumba ile unaipiga sopsopu yake inakuwa nzuri, alafu ndo unaenda kuoa mke mwingine. Sio kwamba dini imeamrisha hayo, lakini hayo ni mambo ambayo Kimazoea kidogo huwa yanatengeneza tengeneza mambo huku nyumba kubwa.
Ina maana mwalimu, utakuniambia mwanamke atakuwa ana vitabu 100 alivyosoma, lakini katika kuwa kwake hakuna sheria.
Ha?
Ina maana mwanamke yote hata kama ana vitabu 100 alivyosoma, anajua kama kuoa ni sheria wake wane mwanamke, lakini kwake hakuna sheria.
Walio wengi wako hivyo. Sisi huwa tunasomewa hadithi kwamba inna abghadha alhalali ila Allahi talaq, halali anayoichukia sana Allah ni talaka. Kahalalisha ikibidi, lakini anachukia. Sasa ujitahidi ukioa usiache. Lakini na kwa binadamu halali inayochukiza sana kwa wanawake ni mitala, kuoa mke mwingine inachukiza. Kwa hiyo ukiendea mambo hayo ujipange, huwezi kubaki salama. Wachache ambao huwa kidogo waelewa wanakubali, wengine wanakaa nyumba moja, wanapika chungu kimoja, wakipewa nguo pesa za sikukuu wanaenda shopping pamoja. Wengine wanabahatika, lakini si wengi wanakubali kufanya jambo hili.
Mwalimu, kitu kimoja nimekiona kuna kitu kimoja nimekiona
Mbona yanazidi maswali? Na la mwisho hilo. Naam.
la mwisho, kuna kitu kimoja nimekiona mimi, lakini katika utu wangu nilionao, si mwanamke mmoja ila wa pili, mwanamke kwenda kumposhea mumewe mke. Nimeona mimi.
Hata na mimi nimeona, lakini mwisho alirusha mikwala. Mwanamke kakaa na mumewe miaka 8 hawajapata kizazi, wameenda hospitali, wamekula dawa za kienyeji nani, mpaka mwanamke mwenyewe ndo kaanza shauri kumwambia mume wangu, tajiri na mali yake, maskini na watoto, mie na wewe tushakaa sana, naona hatuna kizazi, tafuta mke uoe. Yule bwana akawa anacheka sana kwanza. Anajua mkewe anafanya maskhara, lakini lile swala analikariri kila baada ya muda yule mama, oa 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 oa. Mwisho yule bwana akamwambia, lakini mke wangu, maisha tunayoishi unayaona, banda letu hili lina vyumba viwili, mie uwezo wa kujenga nyumba sina, nioe mke naenda kumweka wapi? Ambia nyumba yetu hii kubwa, ongeza tu ile eneo la uwani, sehemu ya jiko, chumba kimoja cha wageni, kimoja nitakaa mimi, kimoja atakaa mke mwenzangu, kimoja tukipata wageni, na jiko kule tutashare. Fikra akatoa mwanamke. Yule bwana kapuuzia, naenda na yake. Akija nyumbani wimbo ndo huo, mume wangu huo, mimi nitakusaidia mahari, nitakushonea koti. Na wanawake wa zamani walikuwa wanajua kushona koti, unaona. Kwa hiyo huyu bibi kanunua, kashona koti la harusi, kanunua viatu vizuri tu vya kubadhi, kanzu ya melmel zamani ilikuwa inatarara, kamtengenezea mumewe. Bwana akaambia, haya sasa nishakuwa tayari kuoa. Akaambia, sasa kama ushakuwa tayari kuoa nina sharti. Akaambia, unaanza hivi? Ah, sio. Sharti langu ni kutafutie mimi mwanamke ambaye naweza kukaa naye ukewenza. Akaambia, haya nitafutie. Basi bibi mwenyewe kaposa. Kamwambia, unamjua bwana fulani mahala fulani? Namjua. Alikuwa ni mtu alim naye, kalea vizuri watoto wake. Kaambia, nyumba ile nenda kaoe. Yule bwana ana watoto kawalea vizuri, wale naweza kukaa nao. Bwana akawaambia ndugu zake. Ndugu zake wakenda wakapeleka posa, zimekubaliwa. Nyumba ile mwenyewe kwa kiasi cha unyonge wake na ndugu zake wakamsaidia, ikarekebishwa kwamba iwe nyumba ya familia mbili. Bibi anaona juhudi zote zinafanyika pale nyumbani. Watu wanakuja, wametengeneza nyumba, imekuwa nzuri. Nyumba ya zamani ya miti, lakini imetomewa tomewa, ikaezekwa bati vizuri kwamba iwe ni nyumba ya heshima. Posa zimeenda pahala alipotaka mwenyewe bibi. Imebaki wiki moja harusi. Bibi nyumbani usiku anaambia mume wangu, unajua? Sijui, hujanambia ati. Kwa hapa ulipofikia sikukatazi kuoa, lakini kwa hisani yako huyo mkeo humu nyumbani mwangu asije. Ambia, lakini wewe una akili timamu na akili yangu.
Nimevumilia we, lakini sasa hivi naona mume wangu maji yamenifika shingoni, siwezi. Kwa hisani yako hapa tu kwangu asije, sikukatazi kuoa, kaoe, lakini mkeo manguvu zangu zote nimezitupa hapa. Wiki moja, kesho kutwa harusi, unaambia nisimlete hapa, nikamweke wapi sasa? Ina maana nikaakhirisha au sende kuakhirisha, lakini hapa asije. Sasa hiyo ndo hali. Kakubali mwenyewe na yeye ndo kati ya tashtiti, oa oa. Lakini mwisho anasema naona maji yamenifika ya shingo, nitazama sasa hivi. Sasa si jambo jepesi, wala msiwalaumu. Ndio iko hivyo, wanasema mume anauma. Kama na wewe unasema mke anauma, ukikuta jamaa anapita pita hapa lazima uulize yule nani. Hayo ndio hivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.